Utulivu upatikane sehemu mbili, mke ambaye hana mume hana utulivu, na mume ambaye hana mke hana utulivu. Ndio maana kama mtu hana mke akifika tu yeye ndani, hata nyumba iwe ana uwezo gani, itakuwa ni geto tu. Akifika kichoka atapanda kitandani bila siogi. Hakuna sababu za kumfanya aoge, akajitupa tukachoka. Na mwanamke ni hivyo hivyo. Lakini kama akija pale pametandikwa vizuri, shuka pamewekwa asmini, pamewekwa vilua, pamewekwa mapafyumu, pamewekwa udi, atakwenda pale lazima aseme ndaoga mwenyewe, lazima akaoge au akaogeshwa, akasimbwe, apigwe msio, akija zake atulie pale. Katika jumla zile ule utulivu. Hivyo ni vitu vinamfanya mtu awe na utulivu. Apokelewa, anavuliwa nguo na kwenda kuogeshwa na singwa, akimaliza kule hayapumzika hapa, chakula kiko tayari na wake wanaojua mahaba, yani hata kama kishakula, wengine hawako tayari kula mpaka awepo, mpaka uwepo, lakini tegemea mtu shughuli zake, wengine anakuwa busy, anachelewa kurudi, basi akija atamwekea, lakini wakati anakula naye yupo, sio chakula hicho hapo. Yeye kazi yake ima yuko kwenye TV au kazi yake ni kuperuza peruza, mara yuko WhatsApp, mara yuko sijui yuko kwenye mitandao ya vurugu vurugu, akaingia Facebook, katika YouTube, kwa YouTube sio sana huko, kwenye Facebook kuna vurugu vurugu nyingine, Instagram na nyinginezo ambazo zina vurugu vurugu, yuko huko. Huyo hajui utulivu, hajajijua, hajitambui.